Inavyosemekana ni kwamba mwanaume na mwanamke wakiingia katika mahusiano alafu wakabahatika na kupata mtoto, baadaye wakaja wakaachana, basi kuna watu ambao wanaamini kwamba wawili hawa waga hawaachani bali wanapumzishana tu, baadaye lolote linaweza likatokea. Yaani watu ambao wapo katika mahusiano au walishakuwa katika mahusiano, shetani mkatakamba akaja akafanya yake, wakaachana, lakini kuna mtoto katikati yao, basi wawili hawa waga hawaachani bali waga wanapumzishana. Hii kitu nimeweza kuiamini baada ya kuona kitu ambacho jana Hamisa Mobetto na Diamond wamekifanya kupitia ukurasa zao za Instagram. Moja kati ya stori ambayo iliacha jana midomo wazi, iliacha jana taharuki kwa watu kwamba he, imekuwaje tena? Mbona tunaona mauzauza? Hamisa Mobetto imekuwaje tena? Diamond imekuwaje tena? Kwa sababu wawili hawa siku zote waga wanajionyesha kwamba ni watu ambao hawatakaa waje warudiane. Ijapokuwa kwa watu wanaamini kwamba Hamisa Mobetto na Diamond bado wako pamoja kisirisiri, au sio? Ya kama tu ambavyo walikuwa katika mahusiano kisirisiri kipindi kile Diamond yupo na Zari, wakabahatika na kupata mtoto kisirisiri, au sio? Ya kila kitu chao kinaenda kisirisiri. Kwa hiyo hadi sasa hivi bado kuna watu ambao wanaamini kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Diamond wapo katika mahusiano kisirisiri, au sio? Sasa moja kati ya interview ambayo aliweza kufanya Hamisa Mobetto siku chache zilizopita, aliweza kumkana Diamond mara tatu bwana, kwamba hamtaki, hafikiri kabisa kurudi kwa Diamond na haitokaa ijitokee yeye arudiane na Diamond. Hamisa Mobetto anadai kwamba anamjua Diamond nje mpaka ndani, ameshakaa na Diamond kwa muda mrefu, anajua Diamond hapa ananidanganya, hapa ananiambia ukweli. Kwa hiyo Hamisa Mobetto yeye binafsi anadai kwamba hawezi kurudi kwa Diamond kwa sababu Diamond ni playboy, au sio? Sasa jana kitu ambacho kiliweza kushangaza sana watu na watu wakaamini kwamba inawezekana wawili hawa bado wapo katika mahusiano ni baada ya Hamisa Mobetto kuonekana anacheza wimbo wa Diamond ambao ni Jeje. Alafu Diamond hakuishia pale, baada ya kuona mpenzi wake wa zamani ex wake anacheza huo wimbo, akaamua kumsurprise kwa kufanya kitu fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa ni kitu ambacho watu wengi hawakutegemea kumuona Hamisa Mobetto akicheza wimbo wa Diamond, kwa sababu tunaamini kwamba wawili hawa wana utofauti mkubwa sana. Diamond ana utofauti mkubwa sana na Hamisa Mobetto, vile vile Hamisa Mobetto ana utofauti mkubwa sana na Diamond. Vile vile watu wanaamini kwamba Hamisa Mobetto haitokaa ijitokee hata siku moja acheze au supporting kazi yoyote ya Diamond. Vile vile kuna watu ambao wanaamini kwamba Diamond haitokaa ijitokee siku asapoti kazi ya Hamisa Mobetto, kwa sababu wawili hawa wote ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Lakini jana imekuwa ni tofauti. Hamisa Mobetto ameonekana kucheza wimbo wa Diamond ambao ni Jeje, alafu then akachukua hiyo video akaiposti kwenye Insta story yake. Unaweza ukashuhudia kwamba ni upendo wa dhati kiasi gani. Sasa Diamond baada ya kuona hiyo kitu, baada ya kuona hiyo video ya Hamisa Mobetto ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, Diamond si ikabidi aichukue ile video bwana. Baada ya kuichukua ile video sasa, sijui alidownload, sijui aliomba atumiwe, sijui alifanya fanyaje, lakini Diamond ile video akaipata, alafu then akaiposti na yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alipoiposti akaambatanisha na ujumbe mtamu sana, ujumbe fulani hivi wenye maneno ya raha, maneno ambayo ni ya kutoka moyoni, au sio? Maneno fulani vya mapenzi. Akasema kwamba jeje yake Mama D Dylan, jeje yake Mama D Dylan. Anasema akamtagi pale Hamisa Mobetto, anasema this is a global vibe number one song Jeje, available in all digital platform now, link in my bio, au sio? Sasa manake hapa anasema jeje yake Mama D Dylan, manake huu wimbo ulikuwa mahususan au ulikuwa ni mahususi kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Anasema jeje yake Mama D Dylan. Alafu Mama D Dylan anaonekana kama ambavyo namuona hapo, anatikisa kiuno chake taratibu kabisa akisikiliza ngoma ya Baba D Dylan, au sio? Kitu ambacho alikuja kukijibu Mama D Dylan, yani Hamisa Mobetto, baada ya kupostiwa na Diamond, alikuja akasema tu Baba D, alafu akaweka vimoji fulani vya love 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 au sio? Ya, hilo ndo jibu la Hamisa Mobetto. Yani yeye amekuja tu kucomment pale kwamba wewe you are a Baba D, wewe ndo Baba D, wewe ni Baba D, au sio? Ya, alafu akaweka vimoji fulani vya love love, makopakopa kama yote, usoni, wapi, mdomoni, ni makopakopa tu, au sio? Watu bwana wakashikwa bumbuazi.
Mmoja kati ya comment hapa naona anasema kwamba sitaki kuamini ninachokishuhudia leo, naomba Mungu asirudiane, tuseme amen jamani. Unaona, anasema sitaki kuamini, sitaki kuamini ninachokishuhudia leo, naomba Mungu wasirudiane. Akaweka vimoji fulani vya kucheka na alama nyekundu ya X kwamba hataki kabisa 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 ile penzi warudishe. Inavyoonekana huyu ni shabiki ndakindaki wa Hamisa Mobetto. Pale chini kuna comment za watu nyingi tu. Kuna huyu hapa anasema kwamba na hapa ndipo napokubali ule msemo kwamba wanawake mwalimu wetu kipofu, wanawake mwalimu wetu kipofu. Anasema hapa ndipo napokubali ule msemo kwamba wanawake mwalimu wao ni kipofu, au sio? Ya, huyu ni moja kati ya shabiki ambaye alikuja ka comment hapa chini kwamba inawezekana kwa mambo yale yote ambayo inavyosemekana nyuma pazia kwamba oh, Diamond alikuwa sijui anamfanyia vituko Hamisa Mobetto, sijui mamake Diamond alikuwa anaita familia ya Hamisa Mobetto wachawi, au sio? Mambo ni mengi kweli kweli ambayo alikuwa anazungumziwa kwa wawili hawa kati ya familia ya Hamisa Mobetto na familia ya mama Diamond. Lakini kwa sasa hivi inavyoonekana watoto bado anapendana. Huyu hapa anasema kwamba na hapa ndipo napokubali kwamba ule msemo wa kwamba mwalimu wetu wanawake wote ni kipofu. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba inasikitisha ila basi tu. Kuna mwingine akasema kwamba mwalimu wetu ni kipofu sana. Kuna mwingine akasema kwamba wanawake gani bwana, usituchanganye please. Kuna mwingine akasema kwamba kabisa mwalimu wetu kipofu. Kuna mwingine akasema kwamba kumdhalilisha kote kule, kumuita mchawi, analoga, kumtukana kwenye redio na mtoto wake, leo hii anamuentertain. Diamond anacheza sana na akili za wanawake. Hamisa Mobetto kichwa hewa wewe. Au sio? Kwamba amesema Hamisa Mobetto wewe ni kichwa hewa, manake kichwani mle ni hewa tu. Anasema kwa kutukana kote kule Diamond, alafu leo anakuentertain. Kuna mwingine akasema kwamba da, imenisikitisha sana. Kuna mwingine akasema kwamba sasa watu wana mtoto mnataka wawe maadui jamani, mbona hivi? Unaona comment za watu ni nyingi sana. Kuna mwingine akasema kwamba spendi hii kapo jamani, Mungu nisamee tu. Unaona kwamba spendi hii kapo jamani, ila Mungu nisamee tu. Kuna mwingine akasema kwamba kwanza hata asingemjibu, ya nini Hamisa Mobetto anajijibujibisha kwa Diamond, sijui anakawaje huyu. Kuna mwingine akasema kwamba hapo hakuna kurudiana, Diamond atakuwa kuna kitu akakisahau, anataka akiokoe asepe zake. Unaona kwamba anasema hapo hakuna kurudiana, ila kuna kitu itakuwa Diamond Platnumz kakisahau, sasa anataka akiokoe alafu asepe zake. Kuna mwingine akasema kwamba ila Hamisa Mobetto ni mzuri sana, kuna muda mwingine unajiweka cheap sana. Unaona kwamba ila Hamisa Mobetto ni mzuri sana, lakini kuna muda mwingine anajiweka cheap mamaangu, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba warudiane tu walee watoto wao basi, Hamisa na Diamond wanaendana sana. Na mwingine huyu hapa anasema kwamba Mwijaku ataambia nini watu jamani? Sasa comment za watu ni nyingi sana ambazo wameonekana kuzitiririsha hapa baada ya Hamisa Mobetto kuonekana kufanya hicho kitu, lakini yote na yote hao ni wazazi ambao wamebahatika kupata na watoto na nini, kama nilivyotangulia kusema kwamba wawili waga wachani, hasa ambapo wamepata mtoto, yani watapumzishana tu, lakini kwa baadaye wanaweza wakarudiana. Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.